Ahlan wa sahlan, karibu kwenye ulimwengu wa kimichezo kupitia hapa Salamba TV. Langu jina ni Fatma Juma, nipo na content creator Anko Zara katika pati la mabingwa la timu ya Argentina baada ya kikosi cha Argentina kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ambapo atakutana dhidi ya Switzerland majira ya saa 10 usiku siku ya Jumapili. Anko Zara, habari yako?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa kama kawa.
Kama mbona kinyonge na ni shangwe hili la Argentina?
Amenikuta nimepoa.
Umepoa?
Amenikuta sauti imekauka.
Ni kwa sababu ya furaha za leo au?
Vyote all of you.
Unahisi wazo lilikuwa wapi kutoka kwa Alwatan kuamua kufanya hili pati la Argentina ambapo kwa sasa hivi Argentina inaonekana kama sio Argentina ya 2022, kwamba kila mechi wanakutana nao wanakutana na timu za Afrika, lakini mambo yanakuwa ni magumu kwao.
Mama magumu, mama magumu, mwana mama magumu ametoka. Acha mambo yako. Hakuna mama magumu.
Mwenye mambo magumu ametoka.
Ametoka, mwana mama magumu ametoka.
Sisi tuliona mechi dhidi ya Cape Verde ilivyokuwa dakika za 120 ndio kaja kuamua kwa Argentina kuweza kutoboa. Tukaona mechi dhidi ya Misri ambapo malalamiko ni mengi kwa baadhi ya kwa Wamisri wenyewe mpaka kocha wao kupelekea kwamba kusema kwamba ile mechi imeonekana kama Argentina inapendelewa.
Tunaonekana lakini tumeshinda. Kama tunaonekana acha waendelee kuona. Lengo letu na sisi waone.
Lengo lenu nyie?
Waone kama wanavyoona.
Unaona Argentina itatoboa katika hatua ya robo finali ambayo inakutana na Switzerland.
Hatutoboi dada, tunachukua kombe, hatutoboi, sisi tunachukua.
Kombe mnachukua
Sema kutoboa, kutoboa tu hatutoboe, sisi tunachukua kombe.
Nini kinakuaminisha?
Sina kikosi nacho. Kikosi nacho, MVP naye.
MVP ni nani huyo? MVP ni nani?
Jamani, amuoni kila mechi ni kuscore.
Lionel Messi na Pulga.
Naam, Uncle Messi.
Nimeongea pale na Saidi anakuambia kwamba mkitoboa hatua ya robo finali basi nyie nusu finali hamwezi kutoboa, ambapo mnaweza kukutana na England ya kina Jude Bellingham au mkakutana na Norway pale ambapo kuna Jini Haaland.
Hana kiti mama ule. Subiri mpira upigike. Ambavyo tuombe hivyo yes yani nini yes Ufaransa aombe tusikutane. Hata amini macho yake.
Wanasema kwamba nyie ni timu ya FIFA mnabeba sana.
Hivyo hivyo sisi ndio tunataka. Hivyo hivyo. Siku zote mshindi lazima awe na maneno mengi ya kupakaziwa.
Maneno mengi ya kupakaziwa. Mbona Ureno walipakaziwa na tumeona wameondoka katika 16 bora.
Uzuri FIFA hana miguu yetu, sisi ndio ni miguu miwili tunashinda magoli. Si hatuongei. Sisi tunachukua kombe pia wataambie hilo kombe mmepewa na FIFA na si FIFA kwa hiyo ndio itakuwa imetukabidhi. Kwa hiyo wataamua watapata kauli gani. Lakini sisi World Cup hii ni ya kwetu. Naamini mimi.
Ni ya kwenu. 100%.
100%. Sasa nani anatupinga pale sasa hilo lobaki?
Argentina hii sio kama Argentina 2022 ya Nkozara.
Lakini hiyo hiyo ambayo ndio inashinda tuna MVP hiyo hiyo. Unaona kila leo watu wanaisemea mabaya. Ni hiyo hiyo ambayo itatupatia kombe pia.
Wanasema ya kwamba Argentina ambao kufikia hii mpaka sasa kuelekea robo finali hawajakutana na timu ambayo zipo top 10 ambapo kuna Spain, kuna France, mpaka sasa imefikia ni hawajakutana na hizo timu. Morocco, una lipi la kuongea juu ya hili? Imekuwa ikikutana na timu sana za Afrika ambayo kupelekea kwamba inaitwa Argentina na timu za AFCON.
Hayo mambo ni ya FIFA, mambo ya timu kupangwa, sisi hatuhusu. Sisi wote atakuja mbele yetu, si kazi anayo. Kwa hiyo sisi hatuna mengine, sio mambo ya mpango nani, sisi wote. Kesho wamlete mwingine, wamlete ambao wanamwaminia waone. Wamlete wote, Ufaransa, Spain, japo Spain timu yako, lakini sitokuwa na jicho la huruma kwa muda huo.
Mkikutana dhidi ya Spain, hautakuwa na huruma.
Hatutakuwa na huruma kwa muda huo. Nitafumba macho na mfanyia hivi amani, nitasamehe.
Unaona kwamba tangu astaafu Di Maria katika kikosi cha Argentina kuna namna kama Argentina imeshuka kiwango, maana tu kipindi Di Maria alikuwa anacheza kulikuwa kuna uhai kidogo.
Di Maria ni mchezaji mzuri, lakini Argentina ni taifa kubwa. Kila leo inazalisha wachezaji wazuri. Huwezi ukasema Di Maria amestaafu labda ndio pengo. Hapana, Di Maria ni mmoja, Argentina ni kikosi kikubwa. Huwezi kukosa mbadala wa Di Maria.
Unaona kumepunguza nini tangu kuondoka kwake? Kumepunguza nini tangu kuondoka kwake Di Maria?
Kumkumbuka tu kwamba alikuwa anacheza kwenye kikosi chetu, alicheza vizuri basi.
Unamtaka nani nusu finali wewe?
Finali yoyote. Wanaletea kwenye kamdomo ka Ufaransa, wanaletea. Kana mdomo sana. Kamfuate pacha wake, maana saizi wako wawili. Nikipiga yule napiga wawili. Kwa hiyo wanaletea.
Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa Ureno mpaka sasa, na leo pia tumewashuhudia siku ya leo?
Sina cha kuambia. Kwa sababu wako nyumbani, sisi tuko kazini. Kwa waendelee siku zote nyumbani anabaki nani? Mwanaume aenda kupambana. Nyumbani anabaki nani? Kwa hiyo endelea kubaki nyumbani.
Kwa hiyo yule anaondoka Ronaldo.
Yes, ndo nani? Nyumbani hawabaki nyumbani wa nani? Wanaume ndio waenda kupambana. Kwa hiyo wenyewe waendelee kubaki, waendelee kushabikia. Unajua kelele za kupongeza na kelele za kuziaki zote ni shangwe, kama wote wanatupa vibe. Sisi tukisikia masimango yao tunaona kama wanatupa juhudi kwamba tupambane. Kwa hiyo
ukiambiwa umuelezee kidogo Lionel Messi La Pulga, utamuelezeaje?
Sina maneno kwa kuelezea, kama kidogo goti imeisha. Goti.
Yule mwingine kwani sio goti?
Yuko nyumbani. Yuko nyumbani. Mbuzi iko nyumbani, mbuzi gani iko nyumbani hiyo? Hamna goti. Yuko anapambana.
Saidi kasema kijambo ambalo alikuja hapa na kakuta kwamba mambo hakuyategemea, kwamba kakuta watu wanakula biriani sahani moja watu watatu, kwamba nyewe mashabiki wa Argentina hamna pesa.
Kaongo tumekapatia pale biriani nusu ndio tukanyime. Kaongo. Tumekapatia kalikuwa na uchungu, kataka jikalie, tumekapa biriani. Kwa hiyo ziaki yake kama kasema hivyo.
Tumalize ni hali hapa kuelekea tarehe 17 mwezi wa 7 2026 ambapo Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza rasmi kwa mechi ya Ngao ya Jamii ambapo itacheza Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Unaonaje hiyo mechi ukiangalia mara ngapi Young Africans
Ya nini hiyo?
Ngao ya Jamii kuelekea ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 17 mwezi wa 7 wa 8 mwezi unaofuata.
Naionaje? Tunashinda. Naonaje kuna kingine labda kushinda?
Wekundu wa Msimbazi mnashinda.
Sikioni kikosi cha kutufunga sisi. Sikioni. Wabebe na refa, wabebe na nani, lakini sioni kikosi cha kutufunga sisi.
Haijakuogopesha kwamba Stephane Aziz Ki anarejea rasmi Tanzania?
Anarejea Tanzania, hujasema anarejea timu fulani. Ngoja tuone.
Na hizi tetesi za kwamba Feisal Salum Abdallah akihusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, pengine unaona atasaidia nini akiingia pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Faisal ni mchezaji mzuri. Akija itakuwa jambo la heri, asipokuja atabaki kuwa mzuri siku zote. Ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri. Kila mtu ukitoa kinyongo, kila mtu anaona kabisa Faisal ni mchezaji. Basi tu ila za watu, lakini mchezaji mzuri.
First 11 yako ya msimu huu ni ipi?
Kwa nianzie golini? Golini jamani, nitaonekana napendelea jamani, mimi timu yangu sidhani kama nitachukua Simba na Azam. Yanga simuoni.
Hujaona hata mmoja?
Simuoni. Nani? Muone nani? Muone Okelo.
Peke yake.
Okelo na Nzengeli. Wengine siwaoni.
Kikosi cha Yanga Africans kizima umeona Okelo
na Nzengeli. Wengine siwaoni, watanisamee siwaoni.
Shukrani sana.